Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul 'iqab. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, saidianeni katika mambo ya birri, wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Fattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Anas bin Malik, unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako hali ya kuwa yeye akiwa dhalim au mwenye kudhulumiwa. Qila ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, hadha nasartuhu madhluman, huyu nimemnusuru hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa. Fa kaifa ansur idha kana dhaliman, na vipi utamnusuru ikiwa mtu ni dhalim? Mtume sallam akasema tahjuzuhu wa tamna'uhu, tamzuia ili asiweze kufanya mambo ya dhulma,
Ili asiweze kufanya mambo ya dhulma.
Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, la shakka wala raiba anna alqiyama bilmudaharat fi bilad alislamiyya, kusimamisha maandamano katika miji ya Kiislamu fitnatu, ni jambo la fitna ambalo linakhalifu sheria yetu ya Kiislamu. Na haya hatuyazungumzi kwa maslahi ya mabano wakubwa au mabonyenye waliokaa kwa ajili ya kuwatumia wengine. Sisi tunaangalia maslahi ya Uislamu na maslahi ya Waislamu. Haya ni katika miongozi bora kabisa ambayo sisi tumeongozwa na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hawakusema mkiona hali hiyo fanyeni migomo, mkiona hali hiyo fanyeni maandamano, mkiona hali hiyo susieni mambo. Hawakusema hivi. Kwa sisi dawa yetu itaishi na watu wa kila sampuli. Ikiwa ni mwema tutajua tutaishi vipi naye mwema, ikiwa ni muovu tutajua tutaishi naye vipi muovu, ili Uislamu uende mbele, Waislamu wafanye ibada, Waislamu wasome, Waislamu wafanye mambo mazuri mazuri katika ardhi hii. Lakini pakawa fujo, yule haeleweki, yule achukua mali ya yule, yule afanya hivi, yule anafanya vile, Uislamu utasimama na mambo hayatoenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ad-da'watu salafia ni nyeupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama vile mchana wake. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama vile mchana wake.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين والمستمعات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, awali ya yote, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba kabisa na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na zenu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika amefuzu yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku ya leo ambayo ni hali ya kawaida katika kutekeleza ibada yetu tukufu ya salatul Jumaa, tutakumbushana machache kwa yale ambayo tunaendelea kila siku tukiyasema. Lakini mmoja amezungumza maneno mazuri kwa kusema mahlan mahlan ya ahla alislam, iqadhu al-labib min fitnati al-mudaharat wa bughati at-tashghib. Taratibuni taratibuni enyi Waislamu, kumzindusha yule ambaye mwenye akili kutokana na fitna za migomo na maandamano na fitna za uchochezi. Haya mambo tulikuwa sisi tukiyazungumza kama makumbuka kila mara na kila wakati, wanasihi Waislamu wenzetu na wale ambao wanatuunga mkono kutokana na mambo haya ambayo yanazunguka duniani kote. Ndugu zangu Waislamu, ayuha shabab, hakika katika mambo yaliyo lazima kwa Waislamu wote katika kila sehemu na kila zama, watu kuhusiana kwa haki na kupeana nasaha wao kwa wao na kusaidiana ala albirri wattaqwa, katika mambo mazuri na katika mambo ya uchamungu. Kadhalika wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, watu kuamrishana mambo mazuri na watu kuwakataza mambo ambayo ni ya munkarat. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul 'iqab. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, saidianeni katika mambo ya bir, wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Fattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Anas bin Malik, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako hali ya kuwa yeye akiwa dhalim au mwenye kudhulumiwa. Qila ya Rasulullah, pakasema ewe mtume wa Allah, hadha nasartuhu madhluman, huyu nimemnusuru hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa. Fa kaifa ansur idha kana dhaliman, na vipi utamnusuru ikiwa mtu ni dhalim? Mtume sallam akasema tahjuzuhu wa tamna'uhu, utamzuia ili asiweze kufanya mambo ya dhulma. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna jukumu kubwa kunasihiana kama vile nilivyotangulia, kwa sababu tukiacha mambo hivi hivi, iko siku rafiki yako atakuwa ni adui. Kadhalika itafikia kipindi sara almurid shaykhan, itafika kipindi mfuasi na yeye akawa ni shekhe, akawa ana mamlaka. Lakini tukinasiana, basi rafiki yako ataendelea kuwa rafiki yako na adui yako ataendelea kuwa adui yako. Lakini tusiponasiana katika haki, tukawa ni mambo ya ushabiki tu peke yake, basi mambo yatakuja kubadilika, yakawa rafiki yako kugeuka kuwa ni adui. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, la shakka wala raiba anna alqiyama bilmudaharat fi bilad alislamiyya, kusimamisha maandamano katika miji ya Kiislamu, fitnatu, ni jambo la fitna ambalo linakhalifu sheria yetu ya Kiislamu. Na haya hatuyazungumzi kwa maslahi ya mabano wakubwa au mabonyenye waliokaa kwa ajili ya kuwatumia wengine. Sisi tunaangalia maslahi ya Uislamu na maslahi ya Waislamu. Dunia inavyokwenda, utaweza ukalia na ukatoa machozi ya damu kwa hali inayotokea katika mji wa Sudan, mji wa Kiislamu, mji uliotoa mashekh katika siku za nyuma, lakini leo hii imegeuka mji huo kuwa ni majivu ya watu, watoto wadogo kufa, wanawake kubakwa na vijana wasiokuwa na hatia kuuawa bila ya hatia yoyote. Itafika kipindi tutaulizana, au hatojua, la yadri, hatofahamu alqatil, yule mwenye kuua kwa nini kaua, na yule mwenye kuuawa pia itafika kipindi hajui kwa nini kauawa. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa sababu gani yeye ameuawa. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama as-salafiyin, ahli sunna au ahli sunna, tunataka Uislamu usimame katika ardhi hii na ushike hatamu yake, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyoishi maisha yake pamoja na masahaba zake. Wao walikuwa wakiishi Kiislamu, lakini mambo yakaja yakabadilika, ikawa sasa hatuishi Kiislamu, kwa maana sheria haiko tena. Tumeletewa sheria kutoka nje ya nchi, mustawrad min al-kafira, Sheria hii imekuja kutoka kwa makafiri katika nchi za magharibi, ambayo asili yake imeanzishwa na Aflaton, mtu wa zamani huyu, lakini Wafaransa wakaiboresha. Sasa ikaja sheria hiyo ambayo sasa hivi tunakwenda nayo. Na sheria hiyo Uislamu umetoa mwongozo kamili. Tukipambana na hali kama hizo, watawala wadhalim tukikutana nao, vipi utaishi nao wewe Muislamu? Vipi utakwenda nao? Bila miongozo ya mashekhe, basi mambo yataharibika, vijana watakufa ovyo na mambo mengine yatasimama. Lakini ikiwa hutopata miongozo, ukipata miongozo ya kisheria na ukasimama sawa sawa, basi mambo yatakwenda vizuri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema man kariha min amirihi shay'an falyasbir, yoyote yule ambaye atachukia kutoka kwa mtawala wake kitu chochote kile. Wewe unamuona mtawala na unamchukia kwa kitu chochote kile ambacho anachokifanya katika vitu vibaya, Mtume sallallahu anasema falyasbir, basi mtu huyo afanye subra, hadumu katika subra. Usiseme subra mpaka lini? La, subra haina mipaka, subra mpaka kiyama. Falyasbir, afanye subra. Fa innahu man kharaja min sultan shibran, hakika mambo yalivyo, atakayetoka kwa kiongozi kwa shibri moja tu peke yake, mata mita jahiliya, mtu huyu atakufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa Waislamu ambao nyinyi mnanadi Uislamu, mko wapi na dalili kama hizi? Mko wapi na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, mkiona kitu chochote kwa kiongozi wa aina yoyote ambacho nyinyi mnakichukia, tunasema kwa nini huyu anafanya hivi? Falyasbir, basi fanya subra, kwa sababu atakayetoka kwa kiongozi yoyote shibri moja, basi mtu huyo atakufa katika mila ambayo si ya Kiislamu, kwa maana amekufa katika mwenendo ambao hautakikani afanye hivyo. Ndugu zangu Waislamu, katika Sahihi Muslim kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, hadithi ndefu, lakini akasema innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika mambo yalivyo hakuwa mtume kabla yangu mimi, illa kana haqa alayhi an yadulla ala khair, haikuwa kabla yangu mimi mtume wa aina yoyote isipokuwa ni lazima kwake yeye kuwajulisha watu juu ya mambo ya kheri, ma yaalamuhu lahum, kwa yale ambayo anayajua yeye, lahum, kuwafahamisha wao, wayundhirahum, na kuwaonya wao, sharran, shari ambayo ma yaalamuhu lahum, ambayo yeye anayajua, kuwatahadharisha hao wengine. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, hakika umati wangu huu umejaliwa afya yake na uzima wake ni pale mwanzo. Umati huu umejaliwa ule ubora wake na usalama wake ni mwanzo kabisa. Kwa maana sisi tukitaka salama na tukitaka ubora, basi lazima tuangalie mwanzo, kwa maana tuangalie as-salaf, watu waliopita nyuma katika masahaba. Je, waliishi vipi? Je, walikwenda vipi na mambo ambayo yaliwatokea? Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, sayusibu akhira bala'un wa umurun tunkirunaha, lakini umati huu wangu utapatwa na matatizo mwishoni mwake, Na mambo ambayo nyinyi mtayapinga. Watajiu fitnatun, na itakuja fitna, fayuraqiqu ba'daha ba'dha, zitafuatana baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kija hili tokea hili, toka hili itakuja hili. Ndiyo tabia ya fitna ilivyo. Kwa hiyo fitna haijaisha, bado tunayo safari ndefu. Kwa haya mambo ambayo yanayotokea na mambo mengine ambayo yanatokea ulimwenguni, hayo hayaishi. Mtume kasema hivyo, kwa maana yanaweza yakaja makubwa zaidi ya haya ambayo mmeyasikia na haya ambayo yametokea. Usizani kwamba ndiyo mwisho, kwa sababu tarehe ya Kiislamu haionyeshi kwamba mambo hayo ni mwisho. Inaonyesha kwamba kuna mambo makubwa ambayo yanakuja mbele yatatokea. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kuna masitiko makubwa sana, lakini hakuna budi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzisoma na kuzifafanua. Mtume alayhi salatu wasallam akaendelea akasema, wa man baya imama, yule ambaye atampa bai'a kiongozi, kwa maana akakubalika kiongozi huyo na watu, faatahu safaqata yadihi, akampa mkono wake au akapewa kiapo kwamba huyu sasa ndiyo kiongozi, faliyuti'uhu, basi msikilizeni, in istataa, ukiweza. Fa in jaa akhar yunazi'uhu, akija mtu mwingine anataka kumngoa pale, fadhribu unuqa al-akhar, basi ipigeni shingo ya yule mwingine, kateni shingo yake, kwa sababu ya kutaka kumngoa yule ambaye tayari yuko, hata akiwa ni dhalim, akiwa ni muovu. Akida yetu na maelekezo yetu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni yale yale, kwamba watu wasubiri, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta jambo lake tu mkifanya subra. Ikiwa ni kiongozi ni muovu, anauharibu Uislamu, anawatesa Waislamu, msitoke barabarani kwa sababu mtamalizika nyote, lakini rudini misikitini, mfanye subra, someni Qur'an, someni sunna. Wallah wa billah, hawezi kudumu kiongozi huyu. Na hayo tunayo mengi, wala sina haja ya kuwapigia mifano. Ndugu zangu Waislamu, sheria yetu ya Kiislamu imetaka hivyo. Yoyote atakaye kumng'oa yule mwingine, basi kateni shingo yake. Walamma sami Abdurrahman ibn Abd Rabbi al-Kaaba, aliposikia Abdurrahman ibn Abd Rabbi al-Kaaba hadha alhaditha, hadithi hii min Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, qala, akasema, fadanautu minhu, nikakaa karibu naye, nikawa nipo karibu naye. Fakultu lahu, nikamwambia, anshuduka Allah, nakuuliza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, anta samita hadha min rasulillah, maneno haya umeyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikio lako limesikia na moyo wako umehifadhi. Waqala, akasema, sami'tu udhunaya wa wa'ahu qalbi, nimesikia kwa masikio yangu na moyo wangu umehifadhi jambo hilo. Thumma dhakara Abdurrahman hala amiri al-umara, kisha Abdurrahman akataja hali za viongozi mbalimbali. Faqala mustaftiyan, akasema hali ya kuwa yeye anataka fatwa, akasema ya'murna an na'kula amwalana bainana bilbatil wa naqtul anfusana, kiongozi huyo sisi anatuamrisha sisi tule mali zetu baina yetu kwa batil, kwamba kuna watu hao kazi yao kuiba hela, kuiba pesa, kuiba na mambo mbalimbali, ndio kazi yake, ameamrisha hivyo. Na vile vile wanatuamrisha viongozi wao tuue nafsi zetu, kwa maana anaamrisha watu wauawe.
Kiongozi huyo. Kisha akasema wallahu yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kisha yule bwana akasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, msile mali zenu kati yenu kwa batil, isipokuwa iwe ni biashara, iwe ni biashara kwa maridhiano. Watu wamefanya biashara zao, ndio huyu atakula mali ya huyu, lakini hawa wanakula mali zetu kwa batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, msile mali zenu kwa batil, wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Qal, akasema fasakata sa'ata, alipoletewa hoja hiyo ikawa ametulia takriban saa nzima. Thumma qala, kisha akasema, ati'uhu ta'atan fi ta'ati Allah, mtii katika taa ya Allah, waasihi fi ma'siyati Allah, lakini muasi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sahaba huyu ametoa dalili kwamba hawa viongozi wanakula mali zetu, wanaua nafsi, wanafanya hivi, lakini akataka ufafanuzi, akasema mtii katika taa ya Allah, yale mambo mazuri mfuate, yale maasi achana naye, ale mpaka apasuke, atakula miaka mingapi? Achana naye, wewe baki katika nini? Katika mstari mzuri ambao tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni katika miongozi bora kabisa ambayo sisi tumeongozwa na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hawakusema mkiona hali hiyo fanyeni migomo, mkiona hali hiyo fanyeni maandamano, mkiona hali hiyo susieni mambo. Hawakusema hivi. Kwa sisi dawa yetu itaishi na watu wa kila sampuli. Ikiwa ni mwema tutajua tutaishi vipi naye mwema, ikiwa ni muovu tutajua tutaishi naye vipi muovu, ili Uislamu uende mbele, Waislamu wafanye ibada, Waislamu wasome, Waislamu wafanye mambo mazuri mazuri katika ardhi hii. Lakini pakawa fujo, yule haeleweki, yule achukua mali ya yule, yule afanya hivi, yule anafanya vile, Uislamu utasimama na mambo hayatoenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ad-da'watu salafia ni nyeupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama vile mchana wake. Katika hutuba zilizopita niliwaambia Waislamu ya kwamba waiogope fitna, kwa sababu fitna hii haiwezi ikawapata watu binafsi peke yake, yule aliyeanzisha peke yake, bali na wengine wasiokuwemo wataingia katika mkumbo huo. Leo tutapata taarifa kijana wetu mwenzetu, salafi mwenzetu ameuawa katika mji wa Dar es Salaam kwa kupigwa na kitu kikali. Siwezi kujua ni risasi au ni bomu, lakini ni kitu kikali, na mfano wake ni wengi, lakini ni kwa sababu ya mambo ya fitna. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan, iogopeni fitna, fitna ambayo haitowapata wale ambao waliodhulumu peke yao. Huu ni msafara wa mamba, kenge pia wamo, kwa maana kwamba ni msemo wa Kiswahili, lakini ni kwamba likitokea janga haijulikani shekhe wala sharifu Wala mwanafunzi, wote hao watakwenda na maji. Kwa hiyo sisi tuwarudisheni Waislamu wenye kujitambua, wenye kujielewa katika miongozo sahihi, ili tuweze kualimisha watu Uislamu, wasife katika shirki, wasife katika bid'a, wafe hali ya kuwa wao ni Waislamu. Mmoja aliwahi kusema kwamba chezeeni ndevu, lakini usichezee daula, usichezee nchi, kwa sababu watawala wanaweza kufanya mambo yoyote yale ili kulinda maslahi yao. Sasa wewe achana nao, wacha wale kama ni kweli, wacha waibe kama ni kweli, kama ushahidi unao, wacha fanye hivyo. Ndiyo miongozo yetu tulioongozwa sisi. Lakini kumwangalia mtu fulani, kwa nini fulani ana kitu hiki, kwa nini fulani ana hili, hilo halikuhusu bwana. Kila mmoja atapata riziki yake, na uwezo ukafa hapa duniani mpaka riziki yako wewe itimie. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekuandikia gunia la chumvi 5, basi huwezi kufa mpaka ulimalize. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekuandikia ule sukari kilo 50, basi huwezi kufa mpaka umalize kilo 50 za sukari. Kwa hiyo msiwe na husda, kwa sababu chanzo cha malipuko na chanzo cha migogoro katika jamii ya watu ni husda tu peke yake. Leo zakaonekana shekhe labda au ustadhi anatembea na gari nzuri, sema ah, yule bwana ya kuhusu nini wewe ndugu yangu Muislamu, ya kuhusu nini? Kwamba yule bwana sasa hivi anakaa katika gorofa, na kuhusu nini wewe ndugu yangu Muislamu? Kila mmoja ameandikiwa kivyake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Jibril amekuja akaandika kwamba wewe uishi katika baraza za watu kuwa ni mlinzi, basi utakufa hali ya kuwa ni mlinzi, hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwaonee choyo hawa watawala, kwa sababu kuna mikataba mbalimbali. Mtu anaweza akaja akampa mtu labda zawadi ya kitu muhimu, zawadi inakubalika. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakubali zawadi, lakini kidemokrasia zawadi haikubaliki. Nidhamu hizi ni nidhamu mbaya, na insha Allah biidhnillahi alkarim, Allah akitupa umri na afya, tutaweza kuja kuichambua ni nini demokrasia, madhara yake na ufisadi wake. Hili jambo ninalo katika moyo, lakini nimelipanga jambo hili. Inatakikana tusipige hutuba kama tatu kuzungumzia mambo haya ya kijinga na mambo haya ya kipuzi, lakini sisi kwa leo tunazungumzia na kuhamasisha Waislamu kwamba wafanye subra katika mambo ambayo wanakumbana nayo, waangalie ustaarabu mzuri, lakini wasifanye fujo, maandamano na migomo, kwa sababu haya yatawagharimu kwa kiasi kikubwa sana. Usicheze na serikali za watu, lakini sharubu zako zichezee, ndevu zako chezea, lakini usicheze na mavitu kama hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kuna mambo mengi ya kuyazungumza katika masikitiko makubwa, lakini kwa wakati tuliokuwa nao, kwa haya ambayo tumeyazungumza yatatosha kabisa ya kwamba tuiogopeni fitna na tuwazindue wale ambao ni katika Uislamu, wajiepushe na mambo ya uchochezi na mambo ambayo yasiyokuwa na maana yote. Warudi katika misikiti, wasome Qur'an, wasome hadithi na mambo yao ya kielimu. Barakallahu fikum. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimus salat.